Mungu akitaka kukuinua anaweka watu mbele yako wa kukushika mkono kwenye kila hatua ya kwenda mbele. Si kama unanielewa? Sasa Mungu huwezi kumwona, lakini Mungu anakuwa ameweka watu. Kuna mtu anakuwa na mzigo na wewe, unatoka kule mwenyewe unapepesuka pepesuka nini pepesuka, unafika mahali mtu kutoka from nowhere, mtu anakushika mkono, anakupeleka, anakuvusha, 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 unafika mahali tena anakushika mkono, kwa sababu Mungu huwa yuko ndani ya watu. Hapa hewani hayupo. Wangapi wanaamini hapa leo Mungu yupo? Wacha Mungu nimpe microphone akusalimie. Wacha nimpe microphone. Tunafanya experiment, nimpe wangapi wanaamini Mungu yuko hapa? Hata mimi naamini Mungu. Watu wako hapa naomba wasalimie, chukua microphone. Karibu sana Mungu. Yupo hayupo? Mbona hasalimii? Mungu karibu, karibu. Toa neno la salamu, leta salamu zako. Shetani, hebu ongea, uko hapa unatafuta nini? Hawa wote Mungu na shetani ni mtu. Nikiongea mimi ameongea Mungu. Akiongea mtumishi wa shetani ameongea shetani. Na ndio maana kuna watu wanaweza kuambia hivi, hili ni la kibinadamu tu, unajua ni ubinadamu. Lolote la kidunia na ni la kibinadamu ndiyo hilo hilo la kishetani. Usije kudanganywa kwamba kuna siku utamuona Mungu, yani leo Mungu amenitembelea, amenibariki. Kuna mtu ambaye Mungu anaingia ndani yake. Alafu mtu huyu anakuwa anakusemesha, ni mtu kabisa, na wala hasemi kwamba yeye ni Mungu, lakini kumbe ndiyo Mungu amekuja kukushika nini? Mkono.